Bwana, hivi karibuni huko Marekani kuligeuka kama movie vile, ambapo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bwana Donald Trump alikutana na kisanga cha kupigwa risasi ambayo ilimkosakosa kumuua kichwani na ikapita kwenye sikio lake. Bwana Trump alikuwa kwenye mikutano yake huko Pennsylvania ambapo ilikuwa Jumamosi hiyo. Sasa unaambiwa achana na kukosa kufa, ambapo maafisa umeona wa kikosi cha ulinzi intelligence nini walibahatika kumuua aliyesababisha kadhia hiyo kwa bwana Donald Trump. Sasa kitu ambacho ukifahamu, bwana mdogo ni huyu hapa, mdogo kabisa na miaka 20. Huyu dogo anaitwa bwana Thomas Matthew, mkazi wa eneo la Bethel Park huko kwa Pennsylvania. Unaambiwa dogo hana historia mbaya kabisa. Shuleni kwao alikuwa ni kichwa wa masuala ya historia, lakini pia dogo alikuwa anajifunza kupiga shabaha, na unaambiwa katika shule yake au hiyo klabu ya wapiga shabaha, yeye ndo alikuwa anashuti vibaya kiasi kwamba hamna mtu aliyedhania. Walimu, wanafunzi wenzake, lakini pia wazazi wake wamezungumza, ambapo katika maongezi yao wanasema hakuwa kijana wa ajabu, alikuwa ni wa kawaida, mpole, anafikiria kabla ya kuongea. Sasa huwezi kuamini huyu bwana mdogo ndo amefanya tukio hili, tukio la ajabu kama hili, kapiga kijana wa umri wa miaka 20 tu na kalifanya Marekani. Lakini kujaribu kwake kumuua bwana Trump hakufanikiwa, lakini hata naye pia amefikia hatua ya kupoteza uhai wake kijinga kiasi hicho, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanamlinda Rais Trump walikuwa makini. Yani ile unaambiwa, nimekuwekea video hapo skate, utaiona mwisho kabisa. Unaambiwa dogo ile anafanya jaribio, alivyopiga tu risasi moja naye aliwashwa pale pale, yani amekufa on scene pale pale. Sasa watu wanaenda kuchimbua swala hili, wamekuja na maoni tofauti, ambapo wengine wamesema kumbe inawezekana kwamba rais akatikiswa popote, iwe Marekani iwe nchi za nje, anaweza akapigwa tu risasi na akafa. Kama kwa Trump imewezekana, kwa nini ishindikane kwa watu wengine? Sasa pia kumekuwa kuna maneno ya kurusha, ambapo kuna watu ambao wanampinga Trump wanaona sawa sawa tu, kwanza angekufa. Kuna watu wengine wameonyesha kumuonea huruma, wametuma salamu za pole, lakini Trump mwenyewe amechukua tukio hilo la kishujaa kabisa na haogopi, kwa sababu jioni hiyo katoka, unaambiwa kapanda ndege yake binafsi afu kashuka kwenye eneo la halaiki ya watu kama hamna kilichotokea. Alafu yeye sasa ndo anawapoza mashabiki wake, anasema msiwe na wasiwasi, kazi inaendelea. Sasa pia wapinzani wa kisiasa wameamua kutuma hizo salamu kwa rais wa Marekani wa hivi sasa Joe Biden kwamba yeye inawezekana ndio alituma tukio hili, kwa hiyo yeye ndo mwenye kufaidika, kwa sababu kumbuka huyu bwana Trump ametangaza nia yake ya kugombea urais kushindana na Joe Biden kama kawaida. Sasa anavyosema maneno hayo ndo anapigwa risasi. Kwa hiyo kikawaida tu unamuona kwamba pengine rais wa Marekani na viongozi wenzake ndo amefanya tukio hili kumdhoofisha bwana Trump. Sasa nimekuandalia video yake hapo, ucheki tukio lizima lilivyo, kama umelimiss kwenye matukio mengine uone na uone jinsi Mungu alivyokuwa mkubwa. Wewe risasi inamkosa mtu inampiga kwenye sikio. Lakini pia maswali ya kujiuliza, huyu dogo katumwa na nani? Nani yupo nyuma yake? Unajua kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi, hasa kwa wanasiasa na kipindi kama hichi chenye joto la uchaguzi mkuu wa Marekani. Tukio hili ni la kihistoria kwa kweli, na kama President Trump angekufa au former president ingekuwaje? Wewe fikiria Marekani ingekuwaje hivi sasa? Cheki tukio lenyewe hilo hapo, bwana sniper hapo makini. Unaambiwa alikuwa kabisa akajiandaa kitambo. Katika matukio ya viongozi kama hao wanakuwepo masniper kabisa, wanawaangalia watu, sio ukajiona hapo peke yako. Sasa unaambiwa pale pale alikiwasha. Mkutano wenyewe huu hapa, mcheki hiyo imepita, imepita. Kama kajishika sikio, kumbe watu wamepita tayari yani hapa. Sasa ona hatari ya bastola zilivyokuwa. Afa kijana mdogo katoa wapi bastola? Ndio miaka 18 anamiliki bastola Marekani, lakini hapana, sio kwa udogo. Hii bastola lazima aeleze ameitoa wapi.